Yes, mambo vipi mwana michezo? Ni baada ya mchezo wa Young Africa dhidi ya Tanzania Prison kumalizika katika dimba la Sokoine Mbeya, Young Africa wakibuka na ushindi wa alama tatu muhimu huku wakifunga Tanzania Prison goli 2-1. Kituo kinachofuata ni uwanja wa CCM Jamhuri Morogoro, ambapo Young Africa watamenyana dhidi ya KMC ambao wamechagua kutumia uwanja huo katika mji kasoro bahari. Ila Kapteni Bana Metacha Boniface Mnata bado kidogo awe shujaa wa mchezo. Lengo la Young Africa limetimia kwa maana kuelekea kwenye birthday ya klabu yao imemalizika salama na alama tatu. Yes, endapo Prison wangekosa ile faulo ile, basi shujaa kwa Young Africa na mchezo ingekuwa Metacha Boniface Mnata, kwa maana amezuia wasifungwe licha ya yeye kuadhibiwa, ila Mungu alikuwa upande wa Prison wakapata goli. Yes, Joseph Guede ameanza kujipata licha ya kuingia akiwa na mtihani wa kusimama mbele peke yake ya muda mwingi kukosa sapoti, ila kuna kitu ameonesha bora zaidi, ana uwezo wa kuitunza mali one against one na hata one against two, na zaidi ya positioning yake. Nadhani kadri muda unavyozidi kwenda wananchi watafurahia kwa nini walimsajili Joseph Guede ndani ya Young Africa. Achana na maamuzi ya mwamuzi ya Arajiga kwa Zabona, tumi alikuwa sahihi kwa kuwa hakukuwa na contact ya kumwangusha, na baadaye yake alitumia njia ya kuanguka ili kumlaghai mwamuzi, na mwamuzi wa line ones wake alikuwa makini sana juu ya tukio lile. Lakini kwa Hamisi Mayombya amewanyonga Tanzania Prison pale, alistahili kuwapa faida ya mkwaju wa penati. Mwamnyeto alijumuishwa uwanjani, ila muda mwingi hakuwa sehemu ya mchezo kwa maana alikuwa na makosa ambayo yalikuwa hatari zaidi. Faulo ya goli ilianzia kwake kwa kushindwa kumdhibiti mshambuliaji wa Prison na kupelekea Metacha kufanya makosa na baadaye Prison kupata faulo iliyozaa goli la Tanzania Prison. Hamisi Mayombya kama angekuwa imara basi yawezekana Young Africa yangekuwa mengine kwao jioni hii, kwa maana Mwamnyeto ndio alikuwa na umiliki wa mpira na alishindwa kuulinda na akajisahau kama yupo uwanjani. Zabona alipaswa kufanya maamuzi ya kweli ya ukweli zaidi kuliko kulaghai mbele ya mwamuzi. Jumanne Elfadhili ni mkongwe, ila mbona energy yake ni zaidi ya vijana. Ubora na umakini wa Yona Amos umeisaidia sana golini pale. Ujue good performance kwa Pacome Zouzoua, ila Khalid Aucho ataendelea kuwa mwalimu wa viungo wote katika ligi kuu ya Tanzania bara. What a pass, what a rabona kick. Pacome anajua boli na asifananishwe na zaidi, ana sanaa ya uchezaji katika eneo lolote la kiungo na ushambuliaji. Hii ndio tafsiri ya usajili bora na wenye tija ndani ya kikosi cha Young Africa. Miongoni mwa wachezaji bora ambao wanazidi kuibeba timu ni Pacome Zouzoua, na uwepo wa Dr. Khalid Aucho kwenye safu ya kiungo ya Young Africa anafanya kazi kubwa. Lakini hii leo wananchi wanapaswa kushukuru sana sana Mungu, kwa maana Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa na siku mbaya kazini. Kadi nyekundu alistahili kupewa yeye, ndiye aliyecheza foul, lakini isivyo bahati ikamkuta Metacha Boniface Mnata. Hata kocha Miguel Gamondi baada ya mchezo kumalizika alikiri ya kwamba kwa kosa alilolifanya Bakari Nondo Mwamnyeto ndiye alistahili kadi, lakini sio Metacha Boniface Mnata, kama ambavyo Ahmed Arajiga aliamua kumpatia kadi nyekundu ya moja kwa moja. Young Africa wameondoka na alama tatu, magoli mawili, lakini kiwango cha siku ya leo kwenye kipindi cha pili hawakustahili kabisa kushinda mchezo wa leo, lakini kwa kutumia kipindi cha kwanza walistahili kuondoka na magoli zaidi ya matatu, ambapo Maxi Mpia Nzengeli alipoteza nafasi ya kwanza. Kituo kinachofuata Young Africa ni Jamhuri Morogoro, katika dimba la CCM Jamhuri Morogoro mjini, ambapo ni mji kasoro bahari. Ni tarehe 17 Februari dhidi ya KMC. Ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Young Africa wapo kileleni na pointi 40 katika michezo 15. Wananchi wanataka kutetea tena ubingwa wao wa ligi kuu.